Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Akizungumza baada ya kukabidhi vifaa hivyo huko katika ofisi za Kamisheni ya Ardhi Machomane mjini Chake Chake, Kamishna wa Tume ya Mipango Zanzibar Mohamed Salim amesema utolewaji wa vifaa hivyo vitaongeza kasi ya uwajibikaji kwa watendaji hao na kupunguza migogoro ya ardhi visiwani humo. Akizungumza baada ya kukabidhi vifaa hivyo huko katika ofisi za Kamisheni ya Ardhi Machomane mjini Chake Chake, Kamishna wa Tume ya Mipango Zanzibar Mohamed Salum amesema utolewaji wa vifaa hivyo vitaongeza kasi na uwajibikaji kwa watendaji hao na kupunguza migogoro ya ardhi visiwani humo.
Lengo lake kubwa ni kuondosha migogoro ambayo yakiachwa yanaweza kuleta hasara kubwa sana kwa taifa. Kwa hivyo tunapoanza kuyatatua mapema kupitia utambuzi, lakini pia kurasimisha na kuwamilikisha zile maeneo ambayo kwamba tayari wanayo, lakini kisheria, ili sasa waweze kupata fursa mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika maeneo yao. Na tukiangalia wote ni mashahidi kwamba zoezi hili linafanyika Zanzibar, Amin Unguja na Pemba, na yote kutokana na maelekezo ya viongozi wetu wakuu katika kuhakikisha kwamba migogoro ya ardhi inatatuliwa, inafanyiwa ufumbuzi. Na hii sasa eneo la utambuzi, upimaji na utoaji wa hati ni eneo kubwa sana.
Mapema afisa mdhamini Tume ya Mipango Pemba Hamisi Isa Mohamed amepongeza Kamisheni ya Ardhi kwa juhudi inazozichukua katika kuwafahamisha wananchi umuhimu wa utambuzi wa ardhi.
Kwa kweli mnahitaji pongezi kubwa tu, kwa sababu wakati tukiwa katika maeneo ambayo shughuli hii ilifanyika katika mkoa ule wa Kaskazini kwenye wilaya ya Micheweni, shehia ya Konde, tuliona mmevuka malengo, mmevuka malengo, na kwa sababu kazi yenu ilikuwa ni mzuri sana mlioifanya. Wakati wa awali jamii walikuwa hawajafahamu, mkaweza kuwafahamisha. Kwa hivyo sasa jamii wanakuvuteni mashati kwamba na sisi na sisi na sisi mnahitaji kupewa pongezi. Na tunasema tunafanya hili tukiwa tunatekeleza ilani yetu ya uchaguzi wa chama ambacho kiko madarakani.
Kwa upande wake, kaimu afisa mdhamini Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mohamed Juma ameshukuru Tume ya Mipango kwa kuwapatia vifaa hivyo ambavyo ilikuwa ni changamoto kwa taasisi hiyo.
Fursa hii kuwakaribisha, lakini pia kuwashukuru. Tunawashukuru kwa kuwa na sisi bega kwa bega na kuona changamoto zetu ambazo tunazo. Vifaa hivi vitasaidia kwa asilimia kubwa katika taasisi yetu, kwa sababu changamoto ambayo tunayo katika taasisi yetu ni vifaa, na hii inaenda sasa kukamilisha ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuondoa changamoto katika sekta hii ya ardhi. Tuna imani kwamba vifaa hivi vitasaidia na tutavitunza na tutaendelea kuwa na nyinyi bega.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.